Na kwa sababu sisi ni viumbe na kazi ya mikono yake, tusimame tunapomwomba. Tunapofanya hivi kwa kituo cha hapa, tufanye pia katika vituo mbalimbali tunapomwomba Mungu wetu jioni leo. Mfalme wetu na Mwokozi wetu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu nyakati zote. Hakuna Mungu kama wewe. Sisi ni kazi ya mikono yako, na tumesimama jioni ya leo kualika uwepo wako mahali hapa. Kumekuwa na mfululizo wa masomo ya kutoka jangwani. Leo tena tunakuomba umtumie mtumishi wako Mchungaji Magulilo Mwakolonge kama unavyomtumia nyakati zilizopita. Kwa neno utakalompatia tena leo, liamshe nafsi zetu tutoke jangwani, maana hata hivyo yatosha jangwani. Neema yako na iwe juu yetu, kuwa pamoja nasi katika mianzo ya hotuba ya jioni ya leo, na umbariki kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen, amen. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Tuseme kama watu wanaolichukia jangwa kabisa na kule vituoni, pigeni kelele Kahama Net Event. Tumechoka kabisa kuishi kwenye jangwa la dhiki, dhambi, matatizo, na tumelilaani jangwa kwa majuma haya yote, na Mungu wetu anashirikiana nasi kututoa katika jangwa hili. Na kwa kuwa tumesikia mbiu hii kwamba Yesu anaokoa, basi tuitangaze kote kote, dunia yote isikie Yesu huokoa. Asanteni wote ambao mmejihudhurisha jioni ya leo hapa Nyahanga na kote kwenye vituo, na kama ilivyo kawaida yetu, karibuni mscan hiyo QR code kwenye teknolojia hii ya Slido, ili na leo tuone nani nani wameungana pamoja nasi. Na kwa njia hii tunasalimiana wote, mutaona kila kona ambayo imehusika jioni ya leo. Scan, andika jina la kituo ili tujue ya kwamba upo. Mnapoendelea kufanya hivyo, tunashukuru Mungu sana kwa kituo cha Chekechea Kibada.
Chekechea Kibada, tunawasalimu jioni ya leo. Asanteni kwa kuwepo pale. Ili kituo hiki kinaongozwa na kanisa la Kibada. Ni kituo kizuri kwenda, maana kila jioni wanapewa kikombe cha uji na vitafunwa huku akilisikia neno la Mungu. Na hongereni sana sana rafiki zetu bodaboda mlioko hapo kwa kazi nzuri mnayofanya ya kualika watu kuja kulisikia neno la Mungu. Chekechea Kibada, tumefurahi kwamba mko pamoja nasi. Basi endelea kuscan hiyo QR code, scan, na tunaona majina yanazidi kuja hapa kwenye screen. Asanteni sana, tumefurahi kwamba mko nasi. Tumesikia habari ya kituo kipya cha Mtema. Mtema tunawakaribisha na tunawasalimia jioni ya leo, ambacho kinasimamiwa na Kombeo, hii huduma ya umishonari ya Kombeo. Kituo cha Nyampulukano Sekondari. Nyampulukano Sekondari, Sengerema, Mwanza, karibuni. Kituo cha Emboret Simanjiro, Emboret, muna habari za kuvutia sana. Asante Bwana Short kwa kutoa eneo la mkutano. Na unajua kitu fulani kimetokea Emboret Simanjiro. Mzee Lucas ametoa kiwanja kanisa lijengwe. Haleluya! Bwana akubariki Mzee Lucas kwa kazi nzuri. Kule Dodoma, Ihumwa Gulioni, mbarikiwe. Stendi ya daladala Kabwe pale Mbeya, Bwana awabariki sana. Tumefurahi kusikia kule Ngongongale, mtaa wa Meru, mama mwingine Ngongongale naye amejitolea kuwapikia watu uji kila siku akiwa wanasikiliza maneno ya uzima. Bwana awabariki sana. Mafiga pale Morogoro, tumefurahi kusikia habari zenu. Tunakusalimu mwinjilisti wa kimataifa Dr. Heri Muhando kwa kuendesha maombi ya kuombea kituo hiki. Bwana akubariki sana na kuombea huu mkutano unavyozidi kuendelea kila mahali. Kule Majita, kituo cha Kome, asanteni sana. Tumefurahi ya kwamba mko pamoja nasi na vituo vyote vilivyowekwa hapa. Kule Tanga tumesikia University of Dar es Salaam, Mabibo Hostel tunawaona hapa, Decohas tunawaona, Ruaha Catholic University, Bwana wabariki. TUCASA Amukta Tabora tunawaona na ninyi mko hapa, mtaa wa Ibisagani tunawaona. Basi wote ambao mumeungana nasi, ambao hatuwezi kuwasoma wote kwa pamoja, tunakaribishana na tunakaribishana tulioko hapa na mlioko vituoni. Hebu tuseme amina ya kukaribishana, mnasemaje? Wote tuko nyumbani mwa Baba yetu. Bwana awabariki sana. Basi zile namba zetu za simu ziko pale, wenye maswali, wenye mambo ambayo mngependa tuombee, namba za simu nazo zimewekwa hapo kwenye screen. Tunapokea mrejesho mzuri kutoka kwenu na email inatumika vizuri, tunafurahi kuwasikia. Endeleeni kuwasiliana nasi. Ni msimu wa kuburudika kwa kuwepo kwa Bwana. Huna haja ya kuendelea kukaa jangwani. Kila njia inatumika kututoa katika jangwa hili ambalo shetani ametunyanyasa kwalo kwa miaka mingi. Leo tuna somo la pekee sana. Somo hili lina kichwa kinachosema mianzo mipya jangwani. Mianzo mipya jangwani. Na nataka nianze kwa kisa cha kuvutia sana. Kisa hiki ni cha mtu fulani ambaye alipokuwa na umri wa miaka 5 baba yake alikufa. Alikuwa hana baba akiwa na umri wa miaka 5. Alipofika umri wa miaka 16 aliacha shule, hakuendelea tena na masomo. Alipofika miaka 17 tayari alikuwa na historia ya kufukuzwa kazi mara 4. Na alipokuwa na miaka 18 akaoa, akiwa kijana akaoa. Alipofika kati ya miaka 18 mpaka 22 alikuwa kondakta wa treni, lakini hiyo kazi nayo alifeli akafukuzwa.
Na alipokuwa amejaribu kwenda kujiunga na jeshi, alipoenda kujiunga na jeshi akafanya kazi kidogo kwenye jeshi, lakini nako akafukuzwa kazi. Akajaribu kutafuta shule, akatafuta shule asomee sheria, maombi yake akakataliwa. Na alipofika umri fulani akapewa kazi ya kuuza bima mbalimbali, lakini hiyo kazi nayo akafeli. Alipokuwa na miaka 19 wakabarikiwa kupata mtoto binti, lakini alipokuwa na miaka 20 mke wake akamkimbia. Majangwa na majangwa na majanga yalimzingira, mke wake akamkimbia. Baadaye akajifunza kuwa mpishi na akawa mwosha vyombo kwenye kamgahawa fulani kwenye mji aliyokuwa nao. Akajaribu kwenda kumchukua mtoto wake amrudishe binti yake kwa kumuiba, kumrudisha mtoto kwake, akafeli napo. Maisha yake yalijaa kufeli na kufeli, lakini kitu fulani akafaulu. Alipoenda kumshawishi mke wake arudi nyumbani, basi angalau katika hilo akafanikiwa, mke wake akakubali, akarudi nyumbani, akaishi mpaka kufika miaka 65 akastaafu. Na alipostaafu akapewa pension ya dola 100. Dola 100 ni kama 250,000 60 za Tanzania. Ikawa ndiyo pension yake, na akaona hana maisha, ni heri ajiue. Akaenda mahali chini ya mti ili aandike wosia wake wa mwisho, kisha ajinyonge akiwa na miaka 65. Maisha hayana faida, siwezi nikaishi na hela ndogo hivi, nitaishia kuwa mtu mwenye aibu na kudhalilishwa, heri nife. Aliposhika kalamu na karatasi, anaanza kuandika wosia wa nini watu fulani wafanye akiwa amekufa. Akiwa anaandika, mawazo yakaanza kumuijia kichwani ya mambo ambayo hajayafanya maishani, na angejaribu kuyafanya maishani yangeweza kumpa faida. Akaanza kuyaandika kwamba kumbe ningeweza kufanya hiki na hiki na hiki. Akajikuta orodha ya vitu ambavyo angeweza kuvifanya ni kubwa, na alipoiangalia ile orodha akagundua kitu kimoja anachoweza kukifanya kwa ubora kuliko vingine vyote ni kuwa mpishi. Alikuwa mpishi mzuri sana. Sasa kumbe ninaweza kuwa mpishi. Katika dola yake ile 105 akachukua dola 87, akaenda kununua kuku, akamnyonyoa, akamkatakata vipande, akajitengenezea kamkorogo kake kakuweka ladha ya ile kuku. Akaanza kutembeza vipande vya kuku nyumba kwa nyumba. Watu wakiwa wakionja kuku yake wanaona, mbona hii sio kuku zile tulizozoea. Watu wakapenda kuku aliyokuwa akiwatengeneza. Kumbuka alipokuwa na miaka 65 alitaka kujiua. Unajua huyu mtu alipofika miaka 88 alikuwa sio milionea, alikuwa bilionea. Bilionea. Na huyu si mwingine ni Kanali Sanders, ambaye ni mwanzilishi wa hoteli hizi zimezagaa duniani zinaitwa KFC, Kentucky Fried Chicken. Amekuwa maarufu na huwezi kwenda kwenye mji wowote mkubwa bila kukuta mgahawa unaoitwa KFC, Kanali Sanders. Wapendwa, hakuna mazingira yoyote ya maisha ambayo hayakuruhusu kuwa na mianzo mipya. Hata uwe umechoka kiasi gani, hata uwe umekata tamaa kiasi gani, moja ya zawadi Mungu alizotupa ni uwezo wa kila mwanadamu kuwa na mianzo mipya. Hakuna kuchelewa kwenye wazo la kuanza upya, Hakuna kuchelewa. Huwezi kusema nimechelewa sana, nimezeeka sana, nimechoka sana. Kila mwanadamu, haidhuru ni nani, ana uwezo wa kuanza upya. Na wapendwa, hakuna mtu yoyote anayeweza kusema nimechelewa kuanza upya na Bwana. Hakuna. Katika safari ya kiroho hauwezi kusema nimechelewa sana. Unajua, moja ya madanganyifu makubwa ya shetani ni kuwaambia watu umechelewa sana. Yaani wewe umekaa miaka yote hii dhambini, eti leo ndio unataka umechelewa sana. Wewe umekaa hivi na uzee wako ndio uende kubatizwa saizi, umechelewa sana. Wewe umekaa hivi saizi ndio uanze sijui kuacha imani hii na kwenda kwenye imani, umechelewa sana. Sauti inayosema umechelewa sana ni ya shetani. Jioni ya leo sauti ya Yesu inasema wote tuna nafasi ya kuwa na mianzo mipya. Wote tuna fursa ya kuwa na mianzo mipya. Haidhuru umepitia mambo gani, haidhuru umefanya makosa mangapi, haidhuru umefeli mara ngapi, inawezekana kuwa na mianzo mipya. Yawezekana kabisa kufagilia mbali kabisa makosa yaliyokwisha kupita nyuma na kuanza upya. Yawezekana una jina baya kwenye kijiji chako, inawezekana kulibadilisha jina hilo. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Unajulikana kwenye kijiji kama mchawi, unajulikana kama mvivu, unajulikana kama mtu aliyeshindikana. Habari njema jioni ya leo, inawezekana kuanza upya. Waweza kabisa kubadilisha jina lako. Tukiwa humu jangwani, wapendwa, wengi wetu tumefeli katika mambo mengi, sio tu Kanali Sanders. Wengi tuna visa vya kufeli katika maisha ya kawaida ya dunia, lakini nitakaza sana katika maisha ya kiroho. Wengi tumefeli, wengi tumeacha safari ya kutoka jangwani na kuzifuata njia ambazo sio njia sahihi. Tumejikuta tumepanda mabasi ambayo sio, hayaendi kule ambako tunatakiwa kwenda. Tumepotea, tumekosea. Wengi nimekosea, mara nyingi nimekosea, na nina uhakika umekosea. Wengi katika jangwa hili tunakosea. Unajikuta umechukua barabara, unatakiwa urudi kwamba kumbe sio hii, nirudi kwenye njia kuu, ni hii. Unajaribu na kujaribu. Wengi tumekosea, tumejikuta tumeenda katika njia isiyofaa, tumejikuta tumepokea mapokeo ya wanadamu badala ya neno la Mungu. Wengi tumekosea, hauko peke yako. Wengi tumekosea. Wengine hata hawajui kwamba haya ninayoyaamini, haya ninayoyafanya, nimepotea. Hata hajui kwamba amepotea, kwa sababu nimezaliwa humu, nimezaliwa nimeyakuta watu wanaishi hivi, maisha ya kushindwa, maisha ya kukwama. Nimelelewa kwenye uchawi, baba yangu na matunguli ndiyo kazi yake. Nimezaliwa humu na wala sijui kwamba ni vibaya. Ndio nimelelewa hivi kwenye ukahaba. Ni maisha haya, kumbe ni pesa ya ukahaba ndiyo imenilipia ada, ndiyo inatulisha. Nimelelewa hivi kwenye ibada za sanamu, mimi nimefundishwa na ninajua hiyo ndiyo ibada. Lazima niende niinamie kisanamu, ndiyo ibada. Nimelelewa hivyo, nimelelewa nikivunja Sabato, sikujua, nimepokea hivyo na wala sijawahi kudhani ya kwamba ni kosa. Nimelelewa nikijihusisha na ibada za mizimu. Hatukuwa na Mungu humu jangwani. Tumekosea, wengi tumekosea. Na habari njema ni hiyo tu, yaliyopita si ndwele.
Tugange yapi jamani? Yajayo. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Katika Kristo, katika Kristo inawezekana kuanza upya. Inawezekana, ndio mkazo wa jioni ya leo. Inawezekana kuanza upya. Neno la Mungu katika Wakorintho wa pili 5 mstari ule wa 17. Neno la Mungu katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika Kristo inawezekana mambo yote kuwa mapya, hata kama wewe ni kahaba aliyeshindikana, ambaye mienendo yake inanuka kwenye jamii. Ukiwa katika Kristo, ukikubali kuwa ndani ya Kristo, mbingu zinakuhesabu kuwa wewe ni bikira safi. Ndivyo neno la Mungu linavyosema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14, Ufunuo wa Yohana 14 mstari ule wa 4 na wa 5. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Mstari wa 5, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Hawa ni nani? Anaongea habari ya wakombolewa, ya kwamba walikuwa bikira safi, vijana ambao hawajatiwa unajisi na uzinzi na uasherati, na vinywa vyao havijasema uongo. Sasa wewe mwenyewe waweza kujua hakuna watu wa aina hiyo miongoni mwa wanadamu. Haina maana hawajawahi kutenda dhambi, haina maana hawajawahi kuzini, haina maana hawajawahi kudanganya, haina maana hawajawahi kuiba, hawajawahi kuvunja Sabato, hawajawahi kuabudu sanamu. La, kwa sababu neno linasema katika Warumi 3:23, neno linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote wamefanya dhambi. Haina maana hawa wanaosemwa hapa hawajawahi kufanya dhambi, haina maana hiyo. Kilichotokea kwao ni kile ambacho mzee wa mbingu kati ya wazee wanaokaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu alichomwambia Yohana katika Ufunuo sura ile ya 7, Ufunuo sura ya 7 mstari ule wa 13, Ufunuo 7 mstari ule wa 13 na 14, kwamba nini kimetokea kwao? Wamewahi kutenda dhambi, wamewahi kudanganya, wamewahi kuzini. Kwa nini wanaitwa bikira? Kwa nini wanaitwa hawajawahi kusema uongo? Kwa nini wanapewa sifa zote hizi? Ni kwa sababu ya hili swali ambalo linajibiwa kwenye Ufunuo 7:13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Na wametoka wapi? Ni mzee wa mbinguni anamuuliza Yohana, unajua hawa ni wakina nani? Sio kwamba ajui. Je, unaweza ukaniambia hawa ni wakina nani? Mstari wa 14, nikamwambia, Yohana anasema, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, nalipenda hili jibu, akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, Nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hawa sio kwamba maisha yao yote hawajawahi kuanguka. La, mavazi yao yalikuwa machafu, lakini wakakubali kupokea wito wa mianzo mipya, wakayafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Waliokombolewa wamevaa mavazi meupe. Na haya mavazi si kwamba walikuwa watakatifu siku zote. Aliowaona Yohana aliwaona wewe na mimi, pamoja na uchafu na udhambi wetu, alituona sisi ambao tulikubali wito wa kuwa na mianzo mipya, tukaenda kufua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo. Walikubali, waliungama kama tulivyojifunza jana, walitubu, walisamehewa, wakahesabiwa haki, wakavikwa vazi la haki ya Kristo na wakahesabiwa kana kwamba hawajawahi kudanganya. Uongo haukujulikana ndani yao, wakahesabiwa kana kwamba hawajawahi kuzini, wakaitwa bikira safi. Mpendwa, inawezekana kuwa na mwanzo mpya. Wingi wa miaka ya kuwa kwenye njia isiyo sahihi haihalalishi hiyo njia isiyo sahihi. Kama umekuwa ukifanya kosa kwa miaka mingi, kosa huwa halitakaswi kwa idadi ya miaka ambayo limefanyika. Kosa linatakaswa kwa kuliacha. Huwezi ukasema nimekuwa nikifanya hili kosa miaka yote, kwa hiyo sio kosa tena. Dawa ya kosa ni kuliacha. Ukigundua uko matopeni, amka upesi, jipukute vumbi na usonge mbele na safari. Jifute uwizi, jifute dharau kwa wazazi, jifute kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako, jifute kila aina ya uchafu. Safari inaendelea, usibaki kwenye matope. Lakini pia usitafute udhuru, usitafute kujitetea. Najua mchungaji mmoja wa kiroho alimwambia muumini wake, akamwambia muumini wake, amri za Mungu zilifutwa, hazihitajiki tena. Kufuata maagizo ya Mungu hakuhitajiki tena. Yule muumini wake akasema, pasta, nimefurahi sana. Pasta, nimegundua umeoa mke mzuri. Naomba jioni ya leo nije na mke wangu nikupe ulale naye, alafu mimi nitachukua wako nikalale naye. Pasta akasema, hapana, utakuwa unatenda dhambi. Sasa lakini si amri zimeondoka? Mbona amri hamna sasa, si tuko huru? Pasta, tuko huru. Sasa sio kwa mwendo huo. Usijitafutie udhuru, usijitetee. Ukigundua umechafuka, jifute, nyanyuka, usijitetee. Kama unaabudu sanamu, acha. Acha ibada ya sanamu, usiitetee. Kama wewe ni mwongo, acha uongo. Kama una wivu, acha wivu. Kama unavunja sabato, acha kuvunja sabato. Acha, uwe na mwanzo mpya. Inawezekana kuwa na mwanzo mpya. Usiendelee na yale yale makosa. Jioni ya leo Bwana anasema inawezekana kuwa na mianzo mipya jangwani. Unajua jamii nyingi huwa zina taratibu na kawaida ya kuanzisha watu kuwa wanachama wa hizo jamii, kwamba kuna kautaratibu fulani kwa kuingia kuwa mwanachama wa jamii fulani. Mungu wetu naye ana taratibu ya kuwaingiza watu kwenye familia yake. Ipo familia ya Mungu, ipo. Na anasema yeyote anayetaka kujiunga na familia hii ya Mungu anakaribishwa. Na kwa miaka yote Mungu amekuwa na utaratibu maalum wa mambo fulani yanayotakiwa kufanyika ili uhesabiwe wewe pia kuwa mtoto wake, kuwa mwanafamilia wa familia ya Mungu. Alipomuita Abraham kutoka Uru ya Wakalidayo, Kutoka miongoni mwa watu wanaoabudu sanamu. Akasema, Abraham, ninaanzisha familia takatifu kupitia kwako Abraham. Kwa sababu dunia imejaa uovu, nataka nianzishe familia takatifu kupitia kwako Abraham, na nitatoa ishara ya kila anayetaka kujiunga na familia hii afanyeje. Katika Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 17 tasoma mstari ule wa 10. Mwanzo 17 mstari wa 10. Neno linasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Hilo agano ni nini? Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Okay. Ili ujiunge kwenye familia, ishara ya kwamba wewe ni mtoto wangu ni tohara. Abraham akapewa maelekezo hayo. Mstari wa 12, mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atairiwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele, tohara. Kwa hiyo tukitaka kujua hii ni familia ya Mungu, pyu, tohara. Lazima watairiwe. Na siku hiyo hiyo shughuli ikaanza ya tohara. Mstari ule wa 14, wale wote wasiotahiriwa kulikuwa na adhabu kwamba kama atapatikana mtoto miongoni mwenu wa kiume hajatahiriwa, adhabu. Mstari wa 23, Ibrahimu akaanza. Mstari wa 23, Ibrahim akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahim wakatailiwa nyama ya magovi yao siku hiyo ile ile kama Mungu alivyomwambia. Tohara ikafanyika. Lakini Mungu huyu naye ni wa ajabu sana. Mstari wa 24, hata Ibrahimu hakupona, naye akafyekwa akatairiwa naye siku hiyo hiyo. Mstari wa 24, naye Ibrahim alikuwa mwenye umri wa miaka 99. Kababu aka kababu kana miaka 99. Kababu kawatu aka na miaka 99 alipotailiwa nyama ya govi lake. Amri ya Mungu Ibrahim akaitii. Tohara ilikuwa ishara ya mianzo mipya, kwamba mmetoka kwenye ibada ya sanamu, ibada za watu wasiomjua Mungu, na sasa mnataka kujiunga na familia ya Mungu. Wanaume wote wanatailiwa kwa niaba ya wanawake, wanaume wote walikuwa wanatailiwa. Siku moja Musa alisahau. Kutoka sura ya 4, Musa akajisahau kumtahiri mtoto wake Gershom. 4 mstari wa 24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Bwana anataka kumuua Musa. Mke wake Sipora akagundua shida ni nini. Mstari wa 25, ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana wa damu wewe kwa ajili ya kutahiri. Musa alikuwa anaenda kufa, aliugua, huenda hata alizimia, alikuwa hana nguvu, ajitambui, mpaka nyama ya tohara Ilipoanguka juu ya mguu wake, ndipo Musa akazinduka. Mungu anapotoa maagizo yake, anataka watoto wake wayafuate kwa uaminifu. Leo hajatudai kutahiri. Je, katika Agano Jipya mianzo mipya inaanzaje? Ubatizo. Mianzo mipya katika Agano Jipya inaanza kwa ubatizo. Marko sura ile ya kwanza, Marko sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba, ndio jina lake, ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Ubatizo aliyokuwa akibatiza Yohana unaitwa ubatizo wa toba, toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote, wote wakabatizwa katika mto wa Yordan wakiziungama dhambi zao. Na hii ilikuwa ni njia ya kuandaa watu kwa ujio wa Yesu Kristo. Watu walitakiwa kubatizwa, na Bwana Yesu alipozaliwa bado amri ya tohara ilikuwepo. Katika Luka 2 mstari wa 21, Luka 2:21, Bwana Yesu alipokuwa na siku 8 naye alitahiriwa. Maana sheria ya tohara ilikuwa bado ipo na kilikuwa ni kipindi cha mpito. Akatii sheria kama ilivyoagizwa, lakini akaingiza utaratibu mpya, akaikubali kanuni mpya, akaigongea muhuri, akaipigia sahihi kanuni mpya ya kuanza mianzo mipya kwa njia ya ubatizo, kwa yeye mwenyewe kubatizwa. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, wakati Yohana Mbatizaji anaendelea kubatiza, Bwana Yesu naye akaenda. Sura ya 3 mstari ule wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Sikiliza jibu la Yesu, mstari wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa. Yohana, kubali sasa hivi. Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Rafiki, nikukumbushe, ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Yesu alikuwa hana dhambi. Kwa mazingira ya kawaida asingepaswa kubatizwa. Yohana alikuwa sahihi, lakini Yesu anasema kubali Yohana, maana imetupasa kuitimiza haki yote. Na kwa Yesu kubatizwa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye asiye na dhambi, alilibariki na kuliongezea nguvu tendo la ubatizo. Leo Paulo anaviunganisha viwili kwa utamu sana, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ile ya 2. Paulo anaviunganisha hivi viwili kwa uzuri sana. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 11, mstari wa 11 na ule wa 12. Wakolosai 2 mstari wa 11 na 12. Katika yeye mmetahiriwa. Sasa Paulo haongei tena na Wayahudi, anaongea na Wakristo kwamba katika Kristo yeye Mmetahiriwa, anaendelea, kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Hii tohara ilifanyikaje? Mstari wa 12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwamba ubatizo ndiyo tohara ya leo, ndiyo alama ya kujiunga na familia ya Mungu, ni ndoa kati ya Kristo na kanisa lake na watoto wake. Na Wagalatia ile 3 mstari wa 27, Wagalatia 3:27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Unapokubali kubatizwa unakuwa umemvaa Kristo. Wapendwa, moja ya kazi ambazo shetani anazifanya kwa nguvu sana ni kutukumbusha kufeli kwetu, kushindwa kwetu, yani kutufanya tuishi katika historia ya kushindwa. Ndio kazi yake. Anapenda kuturudisha huko kwenye failures. Anapenda kutukumbusha. Anapofanya hivyo anajua tutaendelea kuishi ndani ya hatia. Anajua kwa kufanya hivyo tutaendelea kukosa ujasiri wa kusonga mbele na safari ya kutoka jangwani. Jitihada yake tuendelee kuishi wanyonge kama watu wasiofaa. Wanawasikia watu nao ndio wanaona ni unyenyekevu, wanaomba, wanasema Yesu, mimi ni kama jalala, mimi ni kama choo kinachonuka, mimi ni, yani anajipa majina magumu mno. Na kweli akiwaza huko alikokuwa, maovu aliyoyafanya, mimba alizotoa, zinaa alizozifanya, uwizi alioufanya, shetani ndiyo furaha yake. Lakini wapendwa, shetani anapopambana kufanya hivyo, Yesu anahangaika kila siku kufuta hiyo historia na kutuanzishia mianzo mipya. Na kwa sababu anataka kutubakiza huko, amelichanganya ili fundisho la ubatizo. Unajua alama zote hizi mbili za ubatizo zilikuwa ni alama za usafi kwa familia ya Mungu iliyokuwa ikiishi jangwani, ambapo kulikuwa na uhaba mkubwa wa maji. Tohara lilikuwa tendo la usafi ambalo lingeondoa magonjwa mengi sana kwa wanaume. Lakini leo anatumia wakala mwingine wa usafi, maji. Maji ni wakala wa usafi, anasafisha. Vyote vinaleta wazo la kusafisha. Lakini shetani ameamua kuondoa hizo alama ambazo Mungu kwa hekima yake ameziweka na utaratibu ambao Mungu ameuweka ambao una maana kubwa sana. Shetani ameleta ambazo hazina maana ambayo Mungu anaitaka ili tuendelee kubaki jangwani. Wapendwa, Bwana anasema hakuna batizo nyingi. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 hakuna batizo nyingi. Waefeso 4 mstari wa 5 na wa 6 neno la Mungu linasema ni Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Haleluya! Hakuna batizo nyingi. Yesu alibatizwa. Luka sura ya 3 mstari wa 23. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia imeandika kabisa na umri kwamba Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. Na unajua alitembea, Yesu alitembea Kutoka Nazareti ya Galilaya mpaka mto Yordan, na wanaokadiria umbali huo zilikuwa kilomita 60. Hakubebwa na mama yake mgongoni. Alitembea mwenyewe, alitembea mwenyewe, alibatizwa akiwa kijana mkubwa. Na Yesu alipobatizwa, Marko 1, labda tusome Marko 1, Yesu kielelezo chetu. Marko 1 mstari wa 9. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordan. Yesu alikuja, ni Yesu peke yake, Yesu mwenyewe alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya mpaka Yordan. Huyu hakuwa mtoto wa miezi 6, hakuwa katoto ka mwaka mmoja, alitembea mwenyewe kwa mwendo mrefu. Yesu mwenyewe aliye kielelezo chetu alitembea. Kisa kinaendelea, akabatizwa. Mstari wa 10, mara alipopanda kutoka majini. Kumbe alikuwa ndani ya maji. Alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama ua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Alipanda kutoka majini. Bwana Yesu hakupanda kutoka kwenye beseni, hakupanda kutoka kwenye ndoo, hakupanda kutoka kwenye kikombe, hakupanda kutoka kwenye bakuli, alipanda kutoka kwenye maji mengi. Ndivyo Bwana Yesu alivyobatizwa, na yeye ni kielelezo chetu. Na Yohana Mbatizaji alikuwa daima anatafuta sehemu zenye maji mengi kubatizwa. Yohana 3:23, Yohana 3:23 inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni. Alienda kubatiza Ainoni. Kwa nini ameenda Ainoni? Ameenda Ainoni kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamfuata huko kwenda kubatizwa. Agizo la Yesu katika Marko 16, Marko 16 mstari wa 15 nalo limenyoka vizuri mno. Marko 16 mstari wa 15 na 16, Marko 16 mstari wa 15 na 16, akawaambia, mwenye mamlaka huyu Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kazi ya kwanza, hubiri Injili kwa kila kiumbe. Nini kinafuata baada ya kuhubiri Injili? Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hubiri Injili. Sasa katoto kenye miezi 3 kanaamini kweli? Kanaamini. Utakahubiri Injili kweli? Katoto kana mwaka mmoja, kana miaka 2, utakahubiri kweli Injili? Yesu anasema nendeni mkahubiri, mkahubiri, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kielelezo kizuri sana ni cha mtumishi wa Malkia au Malkia wa Ethiopia katika Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8 kuna kisa kizuri sana na kielelezo kizuri sana. Matendo ya Mitume 8 mstari ule wa 27, naye akaondoka. Huyu ni Filipo. Malaika wa Bwana amemwambia Filipo, nina kazi kwa ajili yako. Naye akaondoka Filipo akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Mstari ule wa 28, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa Mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Njoo unifafanulie. Filipo akaanza kumfafanulia. Alikuwa anasoma kitabu cha Isaya sura ya 53, akaanza kumfafanulia habari za Isaya na akamfafanulia mambo hayo yakaeleweka vizuri katika akili za huyu ofisa. Mstari wa 35, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamuhubiri habari njema za Yesu. Mstari wa 36, wakawa wakienda njiani wakafika mahali penye maji. Mahali penye maji, yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda toka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Haleluya! Unataka furaha ya Bwana? Kubali kubatizwa. Kubali kuwa na mwanzo mpya jangwani. Yesu anawapenda watoto, na watoto wadogo ambao hawajakomaa, hawana uwezo wa kuamua mambo, kujifunza na kufanya maamuzi makubwa. Yesu aliwakumbatia akawabariki. Katika Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16, Yesu alibariki watoto, hakuwabatiza. Biblia haifundishi kubatiza watoto. Biblia inafundisha kuwabariki watoto. Mpendwa, jioni ya leo Yesu anakuita ubatizwe. Batizwe, maana ndipo mwanzo mpya unapoanzwa jangwani. Umesikia kisa cha dada mmoja anaitwa Nyangwira. Nyangwira alikuwa anajifunza neno la Mungu. Nyangwira wa Afrika Magharibi alikuwa anajifunza neno la Mungu. Roho wa Mungu akaongea na Nyangwira. Nyangwira akapata ushawishi ya kwamba hili analojifunza ni la Mungu na anapaswa alifuate. Mume wake akamuonya akamwambia, Nyangwira, nimekusikia unasoma Biblia, nimekusikia unajifunza haya mambo ya Mungu. Nyangwira, Nyangwira, nisikusikie kabisa ndani ya nyumba yangu, sitaki. Lakini Nyangwira alikuwa tayari ameipenda hii dira ya kututoa jangwani, ameipenda mno, na aliendelea kujifunza. Na siku ya siku wito ukatolewa, Nyangwira akaazimia moyoni, nitabatizwa. Akaenda kumwambia mume wake, nimekutana na Yesu na sina njia, sina namna, naitikia wito wake wa kubatizwa. Mume wake akaenda chumbani akachukua upanga, panga, akamnyoshea, akamwambia, Nyangwira, ukibatizwa upanga huu halali yako. Nyangwira akapiga magoti akamwambia, mme wangu, naenda kubatizwa. Akamuaga Nyangwira, akaenda akabatizwa. Akarudi nyumbani akamkuta mme wake amekaa sebreni. Akaingia chumbani akachukua ule upanga, akaja akapiga magoti akamwambia, mume wangu, niko tayari. Huyu Yesu niliyempata ana thamani kuliko maisha. Chukua upanga nimalize sasa hivi, niko tayari. Mume alishika ule upanga akatetemeka, akasema, Nyangwira, hebu niambie, huyu Yesu ni nani ambaye uko tayari kufa kwa ajili yake? Niambie.
Nyangwira akamsomea mume wake habari za Yesu, naye akabatizwa. Akasema huyu Yesu lazima ni wa thamani sana. Kama uko tayari hata kutoa maisha yako kwa ajili yake, huyo ni wa thamani sana. Malaika alimuuliza Sauli katika Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16. Na hili neno Yesu ananiambia na anakwambia sasa, wewe ambaye hujabatizwa bado, wewe ambaye hujabatizwa na ubatizo wa Biblia wa kuzamishwa majini kama ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kutolewa majini kama ishara ya kufufuka pamoja na Kristo, wewe ambaye hujabatizwa unakawilia nini? Unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina la Yesu. Huo ndio wito wa jioni ya leo. Wapendwa, tumeitwa na Yesu anatusubiri. Yawezekana hujabatizwa, hujawahi kubatizwa ubatizo wa Biblia. Yawezekana ulibatizwa lakini wajua kabisa maisha yako hayakuendana sawa sawa na maagano uliyoagana na Yesu Kristo. Na jioni ya leo unaomba ubatizo, hata kama ulibatizwa wa maji, lakini unaomba wa Roho. Yawezekana hata wa maji hujabatizwa, unaitikia wito huu. Makundi yote hayo mawili ambao wangelipenda kubatizwa kwa maji, kubatizwa kwa Roho. Simama wapendwa, mimi ninamuomba Yesu ubatizo kila siku. Simama mpendwa, kila siku ninaomba ubatizo, ninaomba kubatizwa tena. Lakini yawezekana wewe jioni ya leo ndiyo nafasi yako, hujawahi kubatizwa hata huo wa maji. Yawezekana ulibatizwa tu ubatizo mwingine, lakini leo unataka kujitoa. Na yawezekana ulibatizwa lakini bado ukaishi maisha ya dhambi na ungependa kujitoa upya leo. Piga hatua, njoo hapa mbele, njoo tu hapa mbele. Yesu jioni ya leo anakuita wewe. Wewe, kuna mtu jioni ya leo ni yake, na huyo mtu ni wewe. Umesikia Roho wa Mungu amenena nawe, piga hatua, njoo hapa mbele. Tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, msalaba wa Yesu nikae karibu. Piga hatua, njoo. Msalaba wa Yesu nikae karibu. Njoo, njoo mpendwa, piga hatua, njoo, njoo, piga hatua, njoo mbele. Bwana akubariki kijana, Bwana akubariki sana. Njoo msindikize, njoo. Na kule kwenye vituo, njoo, njoo mbele kwenye vituo. Wewe uliyeko nyumbani, jitoe kubatizwa, jitoe kubatizwa, njoo. Bwana akubariki rafiki, njoo. Ni wewe, Yesu anakusubiri. Njoo, piga hatua, njoo hapa mbele. Bwana anakusubiri. Wake uoni.
Mungu anakubembeleza. Njoo, piga hatua, njoo tu, ni wewe tunakusubiri. Chukua ujasiri. Mungu akubariki kijana, piga hatua, njoo. Njooni, usiogope. Kule kwenye vituo njoo, tunaenda kuimba beti la mwisho. Usifungiwe nje. Jioni ya leo ni yako. Tunapoendelea kumaliza beti la mwisho, chukua ujasiri. Ukipiga hatua moja, Yesu atakupa nguvu ya kupiga ya pili. Njoo tu, njoo, Bwana anakusubiri. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja. Endelea kuja. Nitaka pale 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 msalaba, msalaba wake uoni sifa yangu mimi kwa maisha yote. Baba wa mbinguni, tumesimama, tunahitaji kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Hata sisi tuliobatizwa zamani kwa maji tunauhitaji ubatizo wa Roho wako kila siku. Ndiyo maana tumesimama kwa miguu yetu. Baba, tubatize upya leo, tubatize kwa Roho wako Mtakatifu. Lakini kuna watoto wako ambao wamekubali kupita hapa mbele ili wabatizwe kwa maji kama ulivyobatizwa wewe. Asante kwa ajili yao, asante kwa ujasiri walio nao, tunakuomba uwapokee. Wabariki wale waliojitoa pale kwenye kituo kile, pale kwenye kanisa lile. Mbariki yule aliyejitoa pale nyumbani, sebleni kwake. Bwana, mshike kwa mkono wako. Bariki kila aliyenyenyekea ambaye amepokea wito jioni ya leo. Mbariki, msamehe dhambi zake na mpe mianzo mipya siku ya leo. Mpe furaha, mpe amani, mpe burudiko ya kwamba amepatana na wewe Mungu, na safari aliyoianza leo kama ulivyotufundisha jana isiishie njiani. Umsaidie, mbebe Bwana mabegani mwako. Wote waliojitoa hapa mbele na kwenye vituo, wabebe mabegani mwako, uwafikishe salama nje ya jangwa hili la dhambi kwenye nchi ya ahadi. Tunaomba jioni njema, tunaomba sabato njema katika jina la Yesu, amen.